Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu wanaotufuatilia katika mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika Dawa Mitaani, tukiwa tunazidi kutembea na kuweza kutangaza na kuweza pia kukashifu mambo ambayo yanaendelea katika dunia ya sasa, ambapo pamefikia mpaka wanaume wanaoana ama wanaume wanataka kuwa ama mashoga wanataka kupewa haki wawe sawa na yani wawe wanafuga ndoa pamoja, mwanaume na mwanaume na mwanamke kwa mwanamke. Hayo ni mambo ambayo ni kinyume kabisa na desturi za Afrika na ni kinyume kabisa na vitabu za Mwenyezi Mungu, na nadhani ni kinyume kabisa na dini zote. Sijui kaka yangu unaitwa nani?
Mi naitwa William Waijohi.
William Wajohi. Wewe Muislamu ama Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Hivi katika Ukristo hili jambo la ndoa ya jinsia moja, mwanaume na mwanaume na mwanamke na mwanamke, inakubalika?
Hiyo ni hatari kubwa hata kwa maandiko yetu ya Biblia.
Naam.
Tunajua hiyo ni hatari.
Okay. Kwa hivyo kulingana na Biblia hiyo haifai.
Hiyo ni laana kwa Mungu. Hiyo haifai.
Na bona tumeona pia kuna baadhi ya makanisa yameidhinisha kama AIC kule upande wa Canada wameidhinisha ndoa na hata nini bishop mwenyewe akamuoa mwanaume mwenzake. Hivi una kauli gani ama una usemi gani kuhusiana na hili kama Mkristo?
Mi kulingana na maoni yangu, kuna dini zingine hapa sio sababu ya kuhubiri maneno mzuri ya Mungu.
Naam. Naam.
Wengine wanapelekwa hapo na matumbo zao.
Ndio.
So hata chochote kikitokea, yeye anakubali tu.
Naam. Wanakubali.
Wanakubali. Kulingana hata na jaji mwenyewe alipitisha hiyo kitu.
Naam.
Yeye mtu amesoma, waga wana judge kila kitu na kulingana na Bible na Quran.
Aha. Ndio.
Wao wamesomea hiyo kitu.
Ndio. Aha.
Akijaji kila kitu, kila kitu lazima afuatilie either Quran ama Biblia.
Mm. Na wanasema wao majaji wenyu ni Wakristo eh? Na wanaenda kanisa.
Hiyo ni Ukristo fake. Hiyo ni Wakristo fake, ni wale wamevaa ngozi ya kondoo.
Naam. Eh.
Ni mafisa hao.
Eh. Kulingana na Biblia ningependa tuguzie maandiko tuone Biblia inasema nini na ina hukumu gani kuhusiana na hili, kwa sababu kando na sheria ya nchi pia kuna sheria ya Mwenyezi Mungu, ambayo sheria ya Mwenyezi Mungu pia ni bora zaidi, na sheria ya nchi pia hapa Kenya kulingana na katiba ni haramu.
Ni haramu.
Katiba ya Kenya haijakubalisha. Pia nafurahia sana kwa rais wa kutoka kule Uganda Yoweri Museveni amepiga marufuku, anasema ukipatikana ni maisha.
Museveni. Na ukifungwa mfungwe nyinyi wawili, wakati mtatokezea na matokeo ya mtoto, basi muliliziwe kama mlikuwa mnafikiria.
Eh? Eh. Ndio. Ndio. Alisema kama mtazaa, kama mtatuga mimba wanaume wawili, basi atawaachilia.
Ndio hiyo.
Sikiliza kitabu inasema nini, Walawi 20:13.
Walawi 20:13.
Ndio.
Inasema hivi: tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa,
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Unasikia hukumu ya Biblia inasema wafanye nini?
Wahukumiwe.
Wauawe.
wauliwe.
Wauawe, wauawe.
Yani ukiona shoga hafai kuishi kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu.
Anastahili.
Hiyo ni Biblia na wala si Qur'ani. Qur'ani inasema nini? 4:16. Sikiliza Qur'ani.
Qur'ani 4,
Matiagĩrĩire gũikara, magĩrĩire gũkua mashoga.
Gukua.
Sikiliza.
Qur'ani 4:16.
Kidogo kidogo tu, kidogo.
Ndio.
Inasema bismillahi rahmani rahim.
Aha.
Qur'ani 4, na wale wanaume wawili wanaofanya uchafu, wanaume kwa wanaume, miongoni mwenu, waadhibuni wote wawili, na wakitubu wakatengenea waacheni,
16. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Aha. Unasikia mashoga wanaambiwa wafanywe nini?
Wakufe.
wahukumiwe.
Wahukumiwe, waadhibiwe.
Wahukumiwe. Eh.
Wewe unaonaje? Wewe unaweza ishi na shoga?
Hapana.
Eh?
Hapana. Hii ni laana hiyo.
Hiyo ni laana.
Hata kwa Mungu.
Aha.
Eh.
Hivi pengine unaweza kuwa na swali ungependa kutuuliza katika mambo ya dini, sisi tutakujibu. Unaweza kuwa na swali
Kuhusiana na Uislamu.
ungependa kujua jambo kuhusiana na Uislamu, sisi tuko hapa tunaweza kukujibu.
Ndakwenda wĩra-inĩ.
Uko na swali lolote?
Swali lake ni hivi. Mwanaume na mwanaume kuleta pamoja ni hiyo ni laana hata kwa Mungu.
Ndio. Hiyo tunasema ni laana kabisa.
Na ni makosa.
Lakini tunaona zinafungwa hizi ndoa mpaka makanisani. Wasemaje hii mambo ya kufungwa hizi ndoa makanisani?
Ya pesa tu.
Eh?
Ya pesa.
Haifai.
Haifai.
Na wewe unaenda kanisa? Unaenda kanisa gani?
AIPCA.
AIPCA. Unamjua mtu anaitwa Yesu?
Eh.
Ushawahi msikia?
Eh.
Yesu alikuwa anaenda kanisa gani?
Ai, kanisa.
Haujui?
Eh.
Hebu tuulize Biblia. Biblia unaiamini?
Eh.
Itueleze Yesu alikuwa akienda gani? Ile 16 Luka.
Luka 4:16 inasema hivi.
Ndio. Inasema nini?
4 mstari wa 16 kitabu cha Luka Mtakatifu.
Usahau, huu ni mtizamo mpya wa Yusuf Dawa Kenya. Hapa unaona kuna spika dogo dogo hapa. Mwenyezi Mungu amlipe heri yule aliyezitoa hizi. Na amfungulie milango ya riziki.
Amin, amin. Amin.
Kama kuna kheri iko mbali amletee karibu.
Amin.
Kama kuna shari iko karibu ipeleke mbali.
Amin.
Na kila ambaye anashughulika na kujali da'wa katika maeneo ya Tauhid Islamic Preachers, Mwenyezi Mungu amlipe maradufu. Soma andiko.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa, na siku ya Sabato Bwana Yesu
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Unasikia Yesu desturi yake ama tabia yake anaingia katika
Sinagogi.
Unajua sinagogi ni nini?
Nyumba ya Mungu.
Hebu muoneshe hapo. Yeye alisema anaenda AIPCA.
Anasema ni nyumba ya Mungu.
Hebu tuoneshe hapo sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake, mzee wangu angalia hapa. Sinagogi maana yake Ni msikiti wa Wayahudi.
Nini? Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu anaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Kwa hivyo ukifuata Yesu na utaingia wapi?
Msikiti.
Msikiti.
Hapa msikiti unaijua? Iko wapi?
Iko hapa Majengo.
Iko hapa hapa Majengo. Kwa hivyo ukiwa mpenzi wa Yesu utakuwa nani?
Muislamu.
Muislamu.
Na wewe unaenda church ama unaenda mosque?
Mimi naenda church.
Unaenda church gani?
Mimi naenda ya Ofea, Mofea.
Mofea? Hii ya baba.
Mofea. Mofea, Mofea.
Unajua alisema wanaume waoane na wanaume.
Na hiyo ni mbaya sana.
Eh?
Hiyo ni mbaya sana.
Na si yeye alisema hivyo?
Mwanaume mwanaume mnaoana nini?
Eh?
Mtapata uzao.
Nini?
Mimi namfurahia sana Yoweri Museveni. Mungu amuongoze.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni kifo.
Ukipatikana mwanaume na mwanaume, yeye hana matatizo, bora utunge mimba.
Hiyo ni mbaya.
Kama mtazaa, Yeye hana shida.
Aje, kiaje?
Kama mwanaume na mwanaume watazaa wapate mimba, Yeye hata kuuliza.
Sawa. Yeah.
Lakini kama upati mimba, maisha gerezani.
Hiyo.
Eh?
Nenda hivyo.
Na sasa kanisa yenu ya Catholic, Benedict the 16th alishasema kwamba ni sawa mwanaume kuoana, nawe huko huko huko.
Hiyo ni mbaya.
Huoni utaolewa huko?
Siwezi kaa huko tena.
Eh?
Hiyo ni kupotea haraka sana.
Sikiliza kwanza, huko kunapoteza sana.
Unakaa huko na unaambia wewe mwanaume.
Hatari 23:9 Mathayo. Sikiliza Yesu anasema nini?
23:9 Mathayo mtakatifu.
Huko ni kubaya.
Inasema hivi.
Huko ndiko tunasema ni kubed.
23 9.
9. Ndio.
Wala msimwite mtu baba duniani,
wala msimuite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja Aliye wa mbinguni.
aliyoko wapi? Umesikia hiyo? Na wewe kule unaita Movea nani?
Baba.
Na Yesu anasema usiite mtu nani?
Mwingine baba.
Baba.
Na nyinyi kule Catholic mnaitana nini?
Baba.
Yule ako na bibi,
Ana.
ako na watoto, Baba ya nani?
Ana. Hakuna. Uko tu kwa hewa.
Na wewe si uko na bibi?
Hiyo ni kupotea. Mimi niko na bibi na niko na watoto.
Na uko na watoto. Sasa wewe unamuita Movea baba, mtoto wako baba, mama yako anamuita baba.
Ananipeleka njia ingine sasa sio mzuri.
Sasa atakuwa baba ya nani?
Hakuna.
Eh?
Anakupeleka njia ingine kupotea.
Nasema hivi, saa hii mkikosana na mke wako, mnataka kusuluhishwa na kina nani?
Shiv nini?
Inatakana wazee.
Nase.
Eh? Wale ambao ni wazee, yani wazee wa mji ndio wanasuluhisha. Sasa Movea hana bibi, hana watoto.
Ana watoto.
Mkikosana atakusuluhisha nini?
Hakuna.
Tabu ya familia.
Ajui.
Ajui tabu ya familia. Sasa ũgũthiĩ gwake gwĩka atĩa?
Nĩgũgũte.
Eh?
Nĩgũgũte gũgũte.
Alafu leo unaenda harusi unafunganishwa na Movea.
Na Movea.
Nĩtagũtwarwo ũkarue nĩ kĩhĩ.
Nyewe.
Eh? Ũreka ithabu kĩhĩ gĩgũtwara ũkarue.
Gĩgatwara ũkarue.
Eh? Na kĩhĩ Unaona hiyo hatari?
Nakĩo gĩtiruĩte.
Ndio hiyo unaozeshwa na movea, na movea mwenyewe hana nini?
Ana
Hana bibi.
Si unaona? Ndio tunawaambia solution ni kuwa Waislamu kufuata Yesu. Eh? Yesu anasema nini? 14:6 Yohana.
14:6 kitabu cha Yohana Mtakatifu 14 mstari wake wa 6.
Inasema nini? Wa 6. Ehe.
14:6 Yohana nimefika.
Ehe.
14:6 Yohana.
14:6 Yohana.
Inasema hivi,
Sauti nzuri mnaletewa na Yusuf Dawa hapa leo, mnasikia sauti ya dawa mitaani Koboba. Mwenyezi Mungu amlipe maradufu kila aliye yule aliyetumana hizi amplifier dogo kwa ajili ya walimu kupata wepesi katika dawa mitaani.
dawa katika dawa mitaani.
Hawa ndio wale unasikia lichalo, vidume vya ala ambavyo havirudi nyuma.
Kabisa kabisa.
Kila wakati vinajitolelea kwa ajili ya Allah. Haya, soma.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Ndio Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, ila
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
umesikia hiyo maneno? Hauwezi kwenda kwa Mungu mpaka ufuate nani? Yesu.
Yesu.
Na Yesu tumeona amesema kwanza kule usimuite huyo jamaa nani?
Baba.
Baba. Alafu nani alimwambia sioe? Hebu sikiliza maandiko.
Ilitoka wapi?
Timotheo wa kwanza 3:1. Nani Noa amuita haikanisi.
Ilitoka wapi asioe?
Timotheo wa kwanza,
Alafu mwajaja kuna masista kule hawaolewi na kuna mafadha hawaoi, lakini wanakaa diocese moja.
Haolewi. Haoi. Moja.
Huo ni hiyo hatari.
Wanaingia geti moja.
Alafu ndio unakuta kuna sehemu wanakuwa wako na nyumba za mayatima nyingi. Mayatima wenyewe hujui wanakujaga lini, kumbe ni watoto wao. Sikiliza maandiko.
Watoto hao.
ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema,
Mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema.
basi imempasa askofu huu au askofu awe mtu asiyelaumiwa,
Inampasa askofu awe mtu asiyelaumiwa.
mume wa mke mmoja,
Umesikia? Askofu anatakana awe mume wa mke.
Mke mmoja.
Nani alisema wasioe?
Hakuna. Hakuna.
Si unaona hiyo ukora yao?
Hiyo ni ukora. Hiyo ni ukora.
Mume wa mke mmoja.
Na wanakula vizuri.
Kabisa.
Pombe wako nayo mingi, ile inaitwa wine.
Kabisa. Wine.
Wine.
Wanalewa kuliko wale, ile inalewesha kuliko chang'aa.
Kabisa. Sai hata labda wengine hajiamchi. Sai tuko hapa.
Wamekunywa. Ndio tunawaambia karibuni katika Uislamu.
Wamekunywa.
Mnaweza kuuliza swali lolote
ama pengine ungejipenda kuunga na kujiunga na Uislamu.
kujiunga na Uislamu pia.
Huo Muislamu bwana kama Yesu,
Siku itafika.
siku itafika.
Siku itafika.
Ndio.
Sawa sawa.
Siku itafika.
Uko na swali pengine?
Sina swali.
Na wewe una swali?
Hata mimi nasubiri kidogo tutaona.
Lakini nimesikia hapo.
Lakini ile swali huaga nayo, unajua
Mwanaume kwa mwanaume.
Hapo haiwezekani.
Hiyo
kulingana na Wakristo na Waislamu, mi naonaga tunaendaga pamoja.
Naam. Ndio.
Ile tofauti tu nataka nikipata time niwe na Muislamu hapa niambie mzuri, ni kati ya Yesu na Muhammad.
Saa hii mimi nitakwambia.
Hiyo tu naonaga hii ingine tukienda sababa.
Sasa ya Yesu na Muhammad inakusumbua na nini?
Sasa hii difference kabisa, sababu naonaga
Yesu na Muhammad hawana tofauti. Kwa sababu ile tofauti ile iko ni kama hii 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo.
Ndio. 24 Mathayo.
15:24 Mathayo 15:24.
24. Ndio.
Inasema hivi, akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Unasikia hayo maneno? Yesu hakutumwa isipokuwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba.
Ya Israeli.
Yaani Jesu ndatumirwo tigagia kuri ng'ondu iria ciũrĩte cia nyumba yake ya Israeli. Yesu ametumwa Israeli. Haya, sasa Muhammad na yeye, shikilia Qur'ani hapa, lete Biblia. Nifungulie Qur'ani 757.
757.
Ndio.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Ndio. Sema ewe Nabii Muhammadi, enyi watu.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Kumbe Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu
wote.
Wote kwa Waisraeli,
na Yesu kwa. Hiyo ndiyo tofauti. Yesu ametumwa Israeli, Muhammad ametumwa kwa watu wote.
Kwa kila mtu.
Ndiye mtume wa Wakikuyu kama wewe, Mjaluo, Mkisii, Mchina, sote tumetumiwa mtume Muhammad.
Muhammad.
Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume
Wa Mungu. Wa Israeli, wana Israeli.
Wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Wana Israeli.
Na ndivyo anavyosema, na hata ukiendelea utamsikia hapo. Hebu nisomee Matendo ya Mitume 5:30.
Matendo ya Mitume 5:30.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasema nini?
5:30 Matendo ni ya Mitume.
Matendo ya Mitume 5:30.
5:30.
Safi.
Matendo ni ya Mitume 5:30.
Ndio.
Na moja. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mtu huyo ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi,
awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
na nini? Kumbe Yesu ametukuzwa, samehe kina nani?
Kila
Waisraeli. Acha nimsomee tena.
Nisome.
Msomee tena.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Aha. Safi. Ndio. Ndio. Naam. Umesikia? Ametukuzwa samehe kina nani?
Mungu Kila mwana Israeli.
Mwana Israeli. Na sisi ni
Wakenya.
Wa Kenya.
Kwa hivyo Yesu atusamehe nini?
Madhambi.
Yesu hana shughuli na sisi. Ukitaka Sisi si wana Israeli.
Sababu sisi wana Israeli.
Sisi anayetutambua ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu yeye ni mtume kwa watu,
Sababu ali wote,
Wote.
sio kama Yesu kwa kina nani?
kwa wana Israeli.
Ndio tunawaambia mfikirie sana, mkaribie katika Uislamu.
Kabuno waigua horo.
Maana hivyo ndivyo ilivyo. Yesu ni kwa Israeli.
Uliza swali lingine.
Na ndio nasikia hata tunarudia tena nyingine hapa.
Alitumwa kwa wana Israeli. Na nĩ matondu rĩrĩ takĩrĩ Israeli ithuĩ rĩ.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Sikiliza hii. Matendo ya Mitume 13:21.
Matendo ya Mitume 13:21.
Leo tumewaletea Injili hapa hapa kazini.
13:21 Matendo ni ya Mitume.
Ndio.
Hatimaye 23.
23. 13:23.
Inasema katika uzao wake mtu huyo
Katika uzao wa Daudi
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
yani Yesu, kama alivyoahidi.
Umesikia? Mungu ameletea kina nani?
Wanaisraeli Mwokozi
Ana huyo mwokozi wa wana wa Israeli ni nani?
ni wa Israeli
Yesu.
Ni nani huyo?
ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni wa kina nani?
Ni Wanaisraeli,
Na Muhammadi?
ni wa kila mtu.
Sikiliza tena, Muhammadi 25:51 Qur'ani.
25:51 Qur'ani.
Inaitwa Suratul Furqan.
Al-Furqan.
Ndio.
Na kama tungetaka
Mwenyezi Mungu anasema, na kama tungetaka
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
lakini tumemleta Nabii Muhammad
lakini tumemleta Nabii Muhammadi.
kwa watu wote.
Umesikia? Muhammad kaletwa kwa watu.
Wote.
Okay, niulize swali.
Kumbe wewe uliza.
Kwa hivyo alikuwa anaanzia kulingana na Wanaisraeli, ni kama walikuwa wamemuomba wamletee mwokozi wao, akatuma Yesu Kristo enda huko, si ndio?
Yesu Kristo akatumwa huko.
Na kama sisi tungependa, hata sisi tungeletewa,
Na ndio Mungu amependa akawaletea Muhammad, sio kwamba hawajawaletea.
lakini aliona hata waletea kila mtu, kila mtu alete mmoja. Sasa akilishe dunia mzima.
Akilishe dunia mzima. Huyu anaelewa vizuri.
Kabisa. Naona unaelewa kabisa. Ndio Muhammad akaletwa akaakilisha dunia mzima. Ndio unakuta hapa ni Kenya, hapa Nyeri unaona tuko na msikiti.
Kwa hivyo Waroma walikuja kutuhada, yani kijarojaro, eh?
Waroma ni wakora, sikiliza, ndio hawa.
Eh? Tunaambiwa mtu yani wa nchi moja afanye, si tumfanye Mungu, tumfanye mwana wa Mungu
Sikiliza, ndio wakora. Roma 1:7.
Warumi 1:7.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu.
Inasema nini?
Warumi 1 Mstari wake wa 7.
Mstari wa 7.
Warumi 1:7.
Nasahau kuna amplifier hapa.
Ndio nashangaa.
Naweka mic paka kwa mdomo. Soma andiko.
Watu
Nataka kufanya ice cream.
wote walioko Rumi,
Kwa wote walioko Rumi,
wapendao na Mungu,
wapendao na Mungu,
walioitwa kuwa watakatifu,
walioitwa kuwa watakatifu.
neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu nyinyi Warumi inahubiriwa katika dunia nzima.
Ndio. Mlioko Rumi. Ndio. Ndio. Unasikia imani ya Rumi inahubiriwa wapi?
dunia nzima.
Ndio nyinyi mnakuwa kama wajinga, mnaita mtu hana bibi na watoto, mnamuita nani?
Father.
Baba na hana bibi na si huo ni ujinga?
Baba, mke wako amwite baba, mama yako amwite baba, mtoto wako amwite baba.
Baba.
Baba ya nani?
Na ana familia na ndare family.
Ithe wao. Na au moyo ona timutigaire.
Ni
Eh? Nĩ mumuoneire.
muone ile.
Unaona hiyo hatari. Kwa hivyo mimi sina mengi ila nakukaribisha kwa Uislamu. Umesema utafikiria hiyo mambo.
Hiyo mambo.
Hiyo mambo umeweke kwa akili. Na sisi tunazidi kutembea katika mitaa kuweza kufikishia wengine. Sawa sawa. Haya, tunashukuru.